Ni barabara ambayo hutumika sana na magari mengi yanayoelekea magharibi mwa nchi, lakini taswira ya leo ni tofauti. Msongamano mkubwa wa magari, wasafiri wakiwemo watalii wakikwama barabarani kufuatia msongamano mkubwa wa magari. Wakazi waliojihami na waliojawa na ghadhabu wakishika doria eneo hili kumzuia yeyote aliyejaribu kutumia barabara hii iliyotapakaa takriban kondoo 110 waliogongwa na trela walipokuwa wakitoka malishoni hapo jana majira ya saa 12 jioni.
Hizi mbuzi zimekanyangwa na lori. Mi niliona yule jamaa instead ya kushika breki akaona apitie tu zote, instead ya hata ya kusimama akaona akanyange zote.
Wasafiri wengi walikatiza safari zao, wengine wakionekana kushiriki staftahi kwa njaa iliyokuwa imewakaba. Walinda mifugo nao wakihakikisha kuwa barabara haipitiki, mawe makubwa na miti ikitumika kufunga barabara hii ya Narok kuelekea Bomet.
Mimi kile imenishangaza ni venye government, serikali wana react, sio poa. Juu kutoka jana hatujaona polisi kutoka jana saa 2, tumeona polisi saa 2 usiku.
Mbali na serikali kuamua kuwafidia kutokana na hasara kubwa iliyowakumba, wakazi hao wanaonekana kutoridhika na kusisitiza kwamba lazima wafidiwe kiwango wanachotaka wao.
Value ya kondoo yetu ni shilingi 15,000 kwa kila kondoo. Kwa hivyo that is 1.5, ambapo tena tunaongeza zile damages ambayo ametuletea, we want 2.5.
Iliwabidi maafisa wa polisi kuwasili eneo hilo ili kufungua barabara hiyo, hatimaye ikawa afueni kwa wasafiri. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.